Assalamu alaikum wanangu Bongo 24, the house of all exclusive stories. Usiku huu bwana, ustadhi huu ambao tumevaa siku ya leo, lengo na madhumuni ilikuwa ni kuja kuzindua au kuangalia kwa mara ya kwanza ile tamthilia ya Bunji ya kwake Sarinto. Moja kati ya watu ambao wamekuja hapa kujumuika siku ya leo ni my brother Lukawise Lukamba. Tuzungumze yetu siku hii ya leo, atuambie kuhusiana hiyo tamthilia ambayo ametoka kuiangalia. Inakuwaje Lukamba?
Bana ni poa, ni aje?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sio tu.
Eh, kabisa.
Leo kimepanda kama kawaida.
Kama kawaida. Au unaona kwa sababu ya kofia? Hicho kilemba tu. Kwa amepiga kilemba lakini mazambi yamejaa hapo. Acha watu wa ibada tumekaa hapa. Ehe, niambie ndugu yangu.
Bwana, kwanza karibu sana kwenye kuangalia hii siku ya kwanza kabisa tamthilia ya Bunji.
Ya, tamthilia nzuri sana kikweli. Japo nimeikuta kama muda kidogo umeenda sana. Kwa sababu vitu vilivyoonekana mle ndani ni vitu unique sana, ni vitu ambavyo watu walikuwa wamevizoea, wanavisubiri kwa muda mrefu sana. Yeah, for me I love it, locations, kali, character waliocheza mle ndani, wanaona wameperform vizuri. Yani unaona kila mtu ameperform vizuri kabisa. Ni watu hawana yani hawakurupuki, waongei tu ovyo ovyo, yani wametulia yani. Yeah.
Izungumzie hii kama director kwa sababu ndo shughuli zako hizi Lukamba.
Yeah.
The way ambavyo zinaonekana kamera, matumizi yake, light fulani hivi, picha kali, picha safi, umeona? Tuambie kidogo, tutadavulie kisayansi mambo ya kamera.
Huko ndo nimerudi kwenye upande wangu sasa, unaelewa? Hata ukiangalia camera movement za kwenye hii series, ukiangalia shots, ukiangalia lighting, ukiangalia angle, ukiangalia color, ukiangalia quality, picture quality, unaona kabisa they are good. Yani wako sawa. Kiukweli wako sawa na wanafanya vizuri. Kwa upande huo yani nimewapitisha, yani wako very good. Yeah, shots noma. Yani kila kitu kiko on point yani.
Zile action ni shughuli zako sana zile Lukamba, kupiga mtu nini, sarakasi nyingi umezionaje mle ndani?
Ni nzuri kwa sababu mimi najua mimi ni moja kati ya watu ambao wana direct movies za action vizuri sana. Na fikiri bado sijataka kuwaonyesha Watanzania namna gani, niliwaonyesha tu kidogo, lakini nakuja huu mwaka na nimeshajipanga, nimetulia kwa sababu action movie inahitaji kidogo utulivu kidogo. So mradi tu action action ni kelele tu. Unajua kuna kelele na action, unajua kelele tu, action ni vitendo. Natoka hii naingia hii. Inaonekana sio ngumi lakini action ni vitu ambavyo tumetaka kuharibu gari, tunaharibu gari. Tunataka tuchome nyumba, tunachoma nyumba. Tunataka kufanya nini, tunafanya nini. Yaani tunataka hivyo vitu viwepo. Kama story inaelezea hivi basi tunafanya hivyo.
Juzi kati hapa niliona unapost sana kwa zako ma location, mavazi fulani hivi. Kitu gani kinakuja kwako Lukamba?
Ile nafikiri ni Wana wa Town ile ni series, reality show mpya ndo nipo ya DSTV. So nipo hapo na nipo na shoot Jengauza. Elewa, na shoot vizuri sana. Pia after Ramadhani nilikuwa nimetulia kidogo, nimewacha watu kidogo wafanye ibada kwanza. After hapo tunaingia mzigoni kutengeneza bonge moja dude la action kali sana. Yani bovu sana yani. Like Batman sana yani, uelewa. Ndio vitu vyetu, tulia tuwaletee vitu. Watoto wadogo waelewe.
Director wewe mwenyewe.
Mimi mwenyewe nipo hapa pembeni nimetulia. Yani kila kitu, yani flavor zote zile leo kabisa nataka kumuona sasa hapa kwenye upande wa pili sasa. Nafikiri huko tupo tunafanya biashara. Hatupoi. Yeah.
Tunaweza tukategemea kumuona msanii yote ambaye ushafanya naye kazi ya kuigiza katika kazi zako mbeleni.
Yeah, of course wako wasanii wengi. Wasanii wengi, Bongo Movie, wasanii wa muziki. Mimi ninachotaka kukifanya ni kutengeneza hii tasnia, watu wawe organized, wawe wanaweza, huyu huku anaweza kufanya hiki, huyu kutoka kufanya hiki, akafanya, we are the same, tuko sawa. So tunahitaji kusapotiana kila angles, unaelewa, na kubadilisha mentality ya watu kwamba wakimuona msanii wa muziki anaigiza usione kwamba ni kitu cha ajabu, ni vitu vya kawaida. Ndio maana tukiona mbele wakina DJ Khaled, wakina nani wanaigiza, wakina Tyler, sio wakina nani, wakina Tara Tempa, wakina wasanii wengi tofauti tofauti, wakina wana Jason Derulo wanaigiza, Will Smith wanaigiza, na pia ni wasanii. Kwa hiyo waone ni vitu vya kawaida tu, ni talent kama talent, kwa sababu ukiwa nayo sio lazima uifiche. Yeah.
Sawa, kwa hiyo tunaelekea kumaliza maliza huku Lukawise. Kuwa msanii Inawezekana pia uwe unazungumzika sana pia kwa mitandao.
Kama una nguvu ya kuzungumziwa. Maana yake sio kila msanii anazungumziwa na sio rahisi. Watu wenyewe ndio wanakuwa wamechagua kumfuatilia nani maisha yake, waangalia nani kwenye wanaekaeka sasa kwenye watu ekaeka sana, unajua si unajua sisi watoto wa Uswahilini tuliochanganyikana na ushua. Kwa kuna vitu vingi sana lazima tutafuatiliwa nini na nini nini na nini hivyo.
Umegundua kwa wanapendaga sana lifestyle yako ndio.
They love it. So mimi niko real sana. Niko real sana. Kwa hiyo wanapenda the way wanavyokuwa niko real. Unajua mimi nikiumizwa na mapenzi utajua tu kwamba hapa nimeumizwa na mapenzi. Ikitokea hili unajua kabisa hili limetokea. Mimi sifichi. Mimi niko real, nimenyooka. Kwa asilimia watu wengi sana wanapenda the way maisha yangu yanavyoenda. Yaani it's like a movie. Yaani unaona kama filamu. Ukijumlisha matukio ukiangalia unaona kama movie because yeah, hivyo ni
Kuna post unapendaga kuiposti sana, kinachokupa furaha unatakiwa ukilinde.
yeah.
Mara nyingi huwa unairudiaga hiyo, kinachokupa furaha basi lazima ukilinde.
Yeah.
Sijajua ni kitu gani huwa kinakufanya unarudia rudia sana hiyo post.
Unajua watu wengi wanashindwa kuelewa kitu kimoja. Ukiona furaha yako ni kitu fulani au ni mtu fulani, basi heshimu hiyo, kwa sababu ikitoka hiyo utaishi kwa mateso sana, kwa sababu kuigundua furaha yako ni kugundua furaha yako ilipo ni vigumu sana. Kuna watu wengine hawawezi kujua furaha yake iko wapi. Mwingine anaishi tu lakini hajui furaha nini kinachomfanya akawa na furaha. Anaenda tu yeye hajui, anaenda kama yaani mwenyewe formula yake ya maisha haielewi. So ukiwa na kitu chochote, ikiwa ni mama yako mzazi anakupa furaha, ikiwa ni mpenzi wako, ikiwa ni kitu chako, ikiwa ni kazi yako, ikiwa ni kitu gani, kile kitu ambacho wewe kinakupa furaha, kiheshimu sana, kwa sababu watu wengi wamekuwa na kasumba sana ya kudharau vile vitu ambavyo vinawapa furaha au vinawafanya wao wawe fulani. Yeah.
Kipi kinakupa furaha ya Lukamba?
Maisha yangu. Yaani maisha yangu mimi yananipa furaha sana. Yananipa furaha sana kwa sababu kuna muda naona kabisa huyu Lukamba nayemuona ndo kweli Lukamba ambaye mimi mwenyewe yani mwenyewe nikikaa pembeni nasema yes, that's my boy. That's my boy, man.
Wewe mwenyewe ukiangalia unaona
Mimi mwenyewe nasema nikikaa pembeni nasema sasa huyu kweli Lukamba huyu.
sahihi kabisa.
Kwamba huyu Lukamba huyu. Unaelewa kwamba huyu mwamba huyu, huyu mwamba. Yaani kuna muda mwenyewe I feel proud myself kwamba bwana kweli mimi mwenyewe kweli bwana kweli mimi mtu.
Kikawaida ya maisha ya mtu ambaye yuko out of sanaa, akikuangalia Lukamba kuna vitu pengine aidha akawa anakukopi au anaiga au anatamani kuwa kama wewe. Kitu gani unatamani hichi achukue, hichi niachie mwenyewe?
Mimi chukua utendaji kazi yangu. Wewe chukua jinsi the way ninavyo force jambo, lakini masuala ya mapenzi wewe niachie mimi, atakuua. Wewe ukitaka kuniiga kwenye sekta ya mapenzi utakufa. Utakufa mwanangu wewe, mimi na roho ngumu kama ya paka. Roho ya kijasusi.
Sasa hivi upo wapi?
Sasa hivi kwenye nini? Sasa mimi unajua, ngoja nikuulize. Mimi unajua ilivyo. Mimi kwenye mapenzi ndugu yangu ni kama nini wanataga ile mwendo kasi. Ikishusha napokea abiria na sha. Kwa yani mimi kuhusu baby zizi. Yani hizo hamna shaka kabisa. Zinanipenda sana yani, afu mimi niko sasa hivi niko na penzi pendwa kama nanasi. Penzi na yani mimi na damu ya kupendwa by the way. Damu ya kupendwa. Ukinichukia I don't care kwa sababu unipunguzii, uniongezee chochote. Yani ukienda kwenda, akija na kuja mwingine unaendelea maisha.
Hivi kwa nini sisi wanaume mfano tulikuwa tunatoaga vitu kwa wanawake mara chache sana kuanza kutangaza, labda iwe gari, tunaona hayo kwa kina Harmonize au kina Diamond Platnumz. Kwa nini wao wakitupa hata 5,000 tu mic zikifika lazima watuzungumzie kwa engo hiyo?
Hamna, unajua ilivyo kwenye maisha iko hivi, inategemea unampa nani. Yaani kwenye wale washawapa ma ex wao wengi tu pesa.
Na hawajawahi kutangaza wala kuposti. Lakini issue ni nani alopewa hiyo hela? Lukamba. Kwa hiyo sometimes fame ni sio issue nyingine, ni fame tu, na yeye aonekane kweli alimpa hela Lukamba. Ni CV kiukweli, sio kitu kidogo, ni CV kwa watu wengi, unataka kufanya watu wengi wakujue kwamba wewe ni nani mpaka umempa hela Lukamba. Umeelewa? Watataka kukufuatilia. Kwa mimi naelewa ni moja kati ya njia za kutafuta maisha, unatafuta maisha. Kwa hiyo mimi mtu anayenisema hiki, najua katika harakati za kustruggle afike sehemu fulani, akifika atanyamaza, atatulia. Alafu ataona ni vitu vya kawaida tu. Sisi ambao tuko kwenye ustaa kitambo, tumechill, hatuna tatizo nini, tunaona vitu vya kawaida. Ndio maana mimi mtu akitokea akinitukana, akifanya hivi, naona ni kitu cha kawaida, siwezi nikakimbilia polisi, siwezi kufanya chochote. Lakini wewe mtu wa kawaida, akija mtu kukutukana, utakimbia polisi, utakimbia kwa mjumbe, utakimbia nini, utahangaika. Lakini mimi niko cool, ukitukana hapa sasa hivi mimi naingia, natoa, mambo mengine yanaendelea. So yeah.
Gari unaendesha kama kawaida?
Yeah, vizuri. Vizuri tu.
Wewe una tabia kumwona mtu njiani unapita naye?
Kama nani?
Gari unaendesha gari mtu kakaa mbele mbele. Una tabia za kupita naye?
Amna, mimi sijawahi kupataga ajali alafu mimi niko very careful sana kwenye barabara. Lakini sheria za barabara zinasema nikiwa nimebeba abiria zaidi ya watatu, wanne, watano, sita, alafu ukatokea mbele ghafla, ukakaa mbele, tunapita na wewe ili wao wengine wanusurike. Kwa hiyo hizo ni sheria za usalama barabarani. Nafikiri wanaojua kuendesha magari wanajua.
Kikaa ghafla.
Ukikaa ghafla kwenye mbele ya gari afu mimi nimepakia abiria ya watu au labda naendesha daladala, siwezi kuwaua watu ambao tupite na wewe. Ndio sheria ziko hivyo.
Unapigwa vita ndugu yangu, mara unapigwa vita vya Ulaya, unapigwa vita nchi hii, unapigwa na unadunda.
Yeah, motherfucking star boy. Very famous youngest. Mtu mwenye sauce. Elewa, yani vita mimi sasa hivi unajua nimefika nazi accept kwa sababu tayari nimefika kwenye engo ambayo kila mtu atataka kutoboa, lazima atafute vita na mimi, atataka kujulikana na anajua watu wa mjini, lazima nizungumzie mimi, atataka kuonekana namna gani vipi. Yani kuna namna fulani kila mtu anazungumza zungumza tu anavyoweza yeye kuzungumza, kwa sababu ukiangalia deep down hawanijui chochote. Wenyewe wananiona tu kwenye mitandao, wanaona ma YouTube, wanaona kwenye ma TV, wanaona ma interview tofauti tofauti. Hawanijui, hawajui akikaa na mimi nakuwa ni mtu wa namna gani. Kwa mimi mtu wa design hiyo siwezi kujali. Yani wakinichukia wachukiane, waungane kama kuna kikundi kao wameungana, waungane na nawakaribisha. Na wakitaka tufanye biashara, tunaweza kufanya biashara vile vile, tunaweza kutafuta hata sehemu ukumbi mmoja wa ngumi wa boxing mkali, tukaangalia, utatuma tu CV yako tuone vigezo, unaruhusiwa. Tufanye biashara, tuite watu, tupigane pale, tujue mshindi ni nani. Wewe mnataka ngumi, mnataka vita bana. Yani mimi vyovyote vile mnavyotaka nyie, fresh tu baridi. Yani mimi niko poa tu yani.
Sio kama nafikiri tumezungumza mengi, malizana mashabiki wako kupitia Bongo 24.
Bwana, mashabiki zangu wa Bongo 24, your boy, your favorite Lukawise, number 1, Chinja Chinja, the bad guy. Chinja Chinja, bad guy. Bwana, kuna ngoma tumetoa inaitwa Jenga Uza, inapatikana kwenye all digital platforms. So keep supporting your boy, your favorite Lukawise. Asikwambie mtu wa Lukawise ni Lukawise tu. Huyu habadiliki, hafanani na yoyote.
Ashraf.
Yeah, Haji Lukawise.
Bana, huyo ni Lukamba bana kupitia.